Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, siku ya jana tuliweza kutazama mchezo wa fainali wa kombe la Azam Sports Federation Cup ambapo mchezo huu uliweza kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Azam. Kwa upande mwingine mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan kwa upande mwingine ndani ya zile dakika 90, na hatimaye bingwa aliweza kupatikana kwa mikwaju ya penalti ambapo bingwa huyu alikuwa ni Yanga Sports Club. Sasa wakati mchezo wa Yanga ulivyokuwa ukiendelea dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union ya Tanga, kwa upande mwingine nje ya uwanja, outside the pitch, kuna matukio ambayo yalikuwa yakiendelea, ambapo tukio hili siku ya leo limeweza kutrend. Ni tukio likimwonyesha afisa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga na afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Bwana Haji Sunday Manara akigombana na rais wa shirikisho linalosimamia mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia. Tukio hili watu wengi wameweza kulikemea sana, kwa sababu ukiangalia rais ni mtu ambaye ana mamlaka na jinsi ya kuongea na rais sio kama utakavyoongea na mtu mwingine. Kwa hiyo kwa upande mwingine tukio hili limeweza kwenda viral kabisa, yani limeweza kwenda mbali na kuonyesha kwamba Manara ameweza kukosea sana kama kiongozi. Basi kwa upande mwingine asingetakiwa kujibishana na kiongozi huyu Wallace Karia. Sasa kupitia Shaffih Dauda kwa upande wake ameweza kutoa maneno mazito mara baada ya TFF kutoa tamko kwamba kamati ya maadili itakwenda kuliangalia tukio hili kwa undani zaidi. Kwa upande wa TFF anasema hivi: taarifa, sekretari ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limefungua shauri mbele ya kamati ya maadili dhidi ya ofisa wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara kutokana na vitendo vya ukiukwaji wa maadili. Kamati ya maadili kupitia kwa mwenyekiti wake tayari imepewa taarifa kuhusu malalamiko dhidi ya Manara, hivyo itapanga siku ya kulisikiliza shauri hilo na mlalamikiwa atapewa taarifa. TFF inawakumbusha wanafamilia mpira wa miguu kuwa wanabanwa na katiba na kanuni mbalimbali za mchezo huo, hivyo wanatakiwa kuwa makini kwa vitendo na kauli zao kuhusu mpira wa miguu. Hiyo ndiyo taarifa kutoka TFF kuhusiana na Bwana Haji Sunday Manara. Lakini mara baada ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kutoa tamko hilo kuhusiana na Haji Sunday Manara kugombana na rais wa shirikisho hilo Wallace Karia kupitia kwa Jemedari Saidi, naye pia ameweza kutoa yake ya moyoni kuhusiana na tukio hili. Jemedari Saidi anasema hivi: Rais wa TFF anatukana VIP na msemaji wa Yanga Sports Club. Ukiangalia hizi video mbili ndogo ni mzozo kati ya rais wa TFF mwenye kofia nyeusi yani cape black na koti jeusi upande wa kushoto akirushia na maneno makali na msemaji wa Yanga mwenye tisheti ya kijani upande wa kulia akiwa na cape white. Inasemekana rais wa TFF ndugu Wallace Karia alikuwa anajaribu kumwelekeza jambo msemaji huyo wa Yanga, lakini alichoambulia ni matusi, kejeli, majigambo kutoka kwa msemaji. Mambo yalipokuwa magumu, ikatokea amri kwa tajiri kwenda kwa CEO wa Yanga kwamba msemaji aondolewe akapumzike aje kiwanjani baadaye. Hata wakati Yanga wanapokea zawadi, msemaji hakushikana mkono na rais wa TFF. My take, tumemfuga ugonjwa kwa muda mrefu sasa, ni dhahiri kwamba ugonjwa limekuwa sugu na hakuna tiba tena. Imeji rais wa TFF anatukana na kukejeliwa mbele ya mawaziri wa nchi na wakuu wa mikoa waliokuwa VVIP. Alikuwepo mzee George Mkuchika, waziri ambaye ni mdhamini pia wa Yanga, na alikuwepo Mama Ummy Mwalimu, waziri na mbunge wa Tanga. Alikuwepo mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Kigoma Ali Malima. Wakati tunasema mtu huyu adhibitiwe atakuja kuwa tatizo baadaye. Aliona apendwi, anafuatwa fuatwa, watu wanachuki naye na maneno mengi yasiyo na maana. Aliparamia waandishi wa habari na kuwakejeli na matusi kibao. Orodha inajulikana, watu wote wanasema we umjui yule, achana naye tu, tuligairisha tatizo badala ya kulitibu. Leo bwana yule kamparamia rais wa TFF na mitusi kibao mbele ya waheshimiwa. Huyu ndiye anayelalamikiwa kwamba hapa Tanzania ndiyo pekee anadhiakiwa na kuitwa zeruzeru ama albino.
Wakubwa tunamkumbusha kwamba hapaswi kulalamika, kwani yeye haswa ndiyo tatizo kuu. Mtu mwenye tabia kama hizi, hata kama ana mapungufu, watu wanakosa pia huo muda wa kumtumia, wanapita na chocho kwa chocho mpaka mwisho. CEO wa Yanga anatokea Afrika Kusini. Kimsingi tulidhani amekuja kutufundisha jambo kwenye utawala, lakini kushindwa kwake kudhibiti jambo hili tangu wakiwa Simba ni kama vile naye amekuwa sehemu ya tatizo. Huyu mtu anapata wapi nguvu hizi? Anajiona yeye nani kwenye mpira wa nchi hii? Viongozi wake nao wamefanya kuwa alivyo, hadi rais wa TFF Bini Kazumari. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Jemedari Said akizungumzia sakata hili la Haji Sunday Manara kumtukana rais wa TFF Wallace Karia. Kumrazi mpendi mtazamaji na mfuatiliaji wa Top5 Media, kwa upande wangu nilikuwa nasoma taarifa hii kidogo nina matatizo ya kiafya, ila tumejaribu kukusogezea taarifa hii mbele. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na tukio hili. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.